Sehemu ya pili ni kuhusu hao vijana wetu ambao watapokea sakramenti ya kipaimara. Hebu vijana tunaomba msimame, wale ambao watapokea sakramenti ya kipaimara leo, tuwaone. Wametawanyika kanisa zima mpaka mwisho. Mmejiandaa? Maswali mnaweza kujibu kweli? Sawa. Hebu tutaje mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Ya kwanza mkiwa mmesimama. Hebu tutaje matunda ya Roho Mtakatifu, yako mangapi kwanza? Ninafikiri katekismo yenu ya Dodoma Jimbo Kuu imekosewa. Hata mimi nimeona pale imeandikwa 9. Lakini matunda ya Roho Mtakatifu yako 12. Hebu tuyataje hayo 9 tusikie. Sawa, ingawa inaonekana hayo 9 sio wote wanaweza, si ndio? Nani afahamu hayo 9? Hebu anyoshe kidole. Mnafahamu wote? Okay. Sakramenti ya kipaimara ambayo mnategemea kuipokea siku ya leo itawasaidia nini? Inaongeza nini kwenu? Hebu nyosha kidole hapo tufahamu kwamba leo mnapokea sakramenti ya kipaimara. Sasa sakramenti hiyo itakuongezea nini? Nini kipya utakachopokea? Ukienda shuleni kesho wa shule wamefunga, Ukasema nimepokea sakramenti ya kipaimara, wanakuambia nini kimeongezeka? Kaongeza nini? Wewe hapa. Mapaji ya Roho Mtakatifu safi. Kingine, fadhila za kimungu. Hebu zitaje fadhila za kimungu wewe. Na ziko ngapi fadhila za kimungu? Wewe ambaye umesema fadhila za kimungu. Nani anajua fadhila za kimungu ziko ngapi? Nyosha mkono.
Fadhila za kimungu ziko tatu: imani, matumaini na mapendo.
Zitaje. Imani na tumaini na mapendo. Kwa hiyo huongeza mapaji ya Roho Mtakatifu, huongeza fadhila za kimungu. Kitu kingine ambayo sakramenti ya kipaimara inaongeza, huku nyuma inaonekana watu hawataki kujibu swali, Wanajibu wa mbele. Haya, na wasimamizi mmejichanganya vipi? Swali lenu linakuja siku nyingine. Swali lenu kuchanganya. Kingine kinachoongezwa kwenye sakramenti ya kipaimara, neema ya utakaso. Kingine, wewe hapo umesema mwache kujibu swali. Na kingine, wewe ndio tayari. Huku nyuma sakramenti ya kipaimara inaongeza nini? Wewe hapo wote mnapenda mambo sio kupita. Mstari kamili wa Yesu. Kingine, mmeshawahi kusikia kwamba kuna kitu inaitwa fadhila za kibinadamu, kwamba sakramenti ya kipaimara pia inaongeza fadhila za kibinadamu. Nani anazifahamu ziko ngapi? Wasimamizi wasaidieni watoto. Uzitaje, ziko 5 ingawa ziko 5 peke yake. Hebu zitaje hizo 5 tusikie.
Ngapi na ni zipi? Katekista yupo? Hakuwepo, eh? Hebu tutajie mama msimamizi hapa kwa bila kusoma. Okay. Moja tu, kiasi umetaja umepata, lakini ziko nne. Nani anajua fadhila za kwenda ungama? Kwaya hii na watu wengi na Roho Mtakatifu. Amen. Sawa, ziko nne ambayo ni hekima, ya pili hekima, basi mtasoma. Sawa. Sakramenti zipi ambazo hutolewa mara moja tu, hazirudiwi? Yeye mnajua ndoa hiyo? Wewe hapo. Ndoa na nyingine. Wewe batizo moja, nyingine. Nikikuuliza swali nikwambia sakramenti zipi unazitaja zote, wewe jinsi ulivyoeleza sawa. Nani anazijua zote? Nyosha. Wewe hapo. Batizo, ndoa. Hao ndio kuficha. Batizo na yeye anataka kunisumbua. Nitaje moja. Dodoma. Sakramenti zipi hutolewa mara moja tu? Taje moja tu. Batizo, kipaimara. Sawa. Hiyo amepata sasa, ameongeza ubatizo, kipaimara na daraja. Sawa. Sakramenti ya ndoa hutolewa zaidi ya mara moja. Hutolewa zaidi ya mara moja. Nyinyi mtashindwa na watoto wa Lindi, lakini mpe jibu. Hao Lindi wana jibu rahisi sana. Sakramenti zipi ambazo huitwa sakramenti za wagonjwa na ziko ngapi? Sakramenti za wagonjwa. Wewe hapa. Zitaje mbili, safi kabisa. Sakramenti ambazo huitwa sakramenti za wagonjwa ni zipi? Hapana, umeongeza moja nyingine. Safi kabisa. Sakramenti ya kitubio na sakramenti ya wagonjwa ndio huitwa sakramenti za wagonjwa. Kwa nini sakramenti ya upatanisho au kitubio huitwa sakramenti ya wagonjwa?
Kwa sababu inafufua roho zilizokufa kwa dhambi.
Safi kabisa. Kwa sababu hutuondolea dhambi. Sakramenti ya wagonjwa ya upatanisho hutuondolea dhambi, na inapotuondolea dhambi ina maana ni kama umekufa, kwa hiyo unafufuliwa. Ndio tunaitwa sakramenti ya wagonjwa, pia inatufanya kuwa hai, kuwa wazima. Kwa hiyo nyinyi kama hamuungami hapa, nyinyi mko wagonjwa, mnaweza kufa saa yoyote. Kwa hiyo afadhali mkaungame. Ndio maana yake. Agano la Kale, tunaenda kwenye Biblia. Agano la Kale, kwanza tuwajibu swali la mwisho, sakramenti zipi zinaitwa sakramenti za ushirika wa Roho Mtakatifu? Wewe kule mwisho unaangalia nyuma, ndio zitaje ya kwanza. Ananyosha kidole alafu kaangalia juu. Wewe hapo.
Ubatizo.
Hapana, umekosea. Ya pili hebu itaje, ubatizo umekosa. Wewe hapo.
Ekaristi Takatifu.
Hapana, ni Kwa pamoja, Agano la Kale na vitabu vingapi? 46. Nani anaweza kufahamu vitabu vitano vya Musa? Vitabu vitano vya Musa au vitabu vitano katika Agano la Kale, tunaita vitabu vya Torah. Mimi utaambiwa kipaimara na vilema. Haya, tukae. Kaeni. Hebu wanandoa tuwaone wasimame. Watu wa ndoa, wale wanawake nyuma. Nyinyi kwa nini mnafunga ndoa? Ili iweje? Unapata nini kwenye ndoa? Au unaona majirani wamefunga ndoa na wewe unataka kufunga ndoa. Mujibu wa wanandoa, nini kilikwaza? Ndoa inafungwa kwa sababu ya kwanza kabisa, fundisho la kwanza ni kuwa na watoto. Sawa jamani? Kwa hiyo ndoa, kama huna lengo la kupata watoto usifunge ndoa. Lengo la kwanza la wanandoa ni kuwa na watoto. Lengo la pili ambalo wengi wanajaribu kuliweka mwanzoni ni kujenga upendo. La tatu ni kuepuka vishawishi kama Paulo mtume alivyosema kwamba kuliko kukaa kwenye vishawishi afadhali ufunge ndoa. Ni fundisho la Yohane Chrysostom. La mwisho tunamalizia. La mwisho ni kuhusu tafakari ya siku ya leo. Sasa siku ya leo tumesema Dominika ya tatu ya Majilio, Gaudete ya furaha, ambapo tunaita pia ni kama ule ujio wa tatu wa Masia. Ujio wa kwanza tunajua ni ile kipindi cha kwanza Yesu alipokuja anapoingia sisi kipindi hiki cha Noeli, Mwokozi wetu, na ujio wake wa pili ni ile kipindi ambacho tunaelewa wazi kuwa Yesu atakuja katika utukufu mara ya mwisho na kuwahukumu wale walio wema atawachukua, walio wabaya atawaacha. Na ndio maana tunafanya kazi sisi. Sasa kuna ujio wa tatu, mababa wa kanisa wametufundisha. Huo ujio wa tatu uko kati ya ule ujio wa kwanza na wa pili, ingawa watatu ungepaswa kuwa baada ya ujio wa pili, lakini huko hapo katikati ujio wa tatu, katika maana ya kwamba ni ile furaha na mahangaiko tunayokutana kila siku. Kwa mfano, furaha tunayokuta katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, furaha tunayokutana katika maadhimisho ya sakramenti ya kipaimara, furaha tunayokutana nayo katika sakramenti ya kipaimara, furaha tunayokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia na magumu yake, ule tunaita ujio wa tatu wa Masia ambao tuko nao. Kwa hiyo katika masomo yetu ya leo ni kama vile tunaonyesha ule ujio wa tatu kwamba vipofu wataweza kuona, viziwi wataweza kusikia, bubu watasema, vilema watarukaruka, watatembea, na wafu watafufuliwa, na wale ambao ni wakoma watatakaswa, na habari njema itawafikia wale ambao hawajawahi kusikia, kama maeneo mengine kule kwetu Lindi. Kwa hiyo ndugu zanguni wapendwa, sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu hii karibu, tunaalikwa tujiandae. Furaha hiyo ni kubwa, tayari tumeshaionja, lakini ili tuweze kuona vizuri, ili tuweze kutembea vizuri katika imani, ili tuweze kusikia vizuri katika imani, ili tuweze kurukaruka tusiwe vilema, tunahitaji kuendelea kujiandaa vizuri kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Naona kiu naiona. Karibuni sana Lindi, asanteni.